أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ashru Qawaidi fi Tazkiyati Nafsi, misingi 10 katika jambo la kuitakasa nafsi. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kilichokuwepo katika msingi wa pili, kipengele hicho ambacho tulikimaliza moja kwa moja katika darsa yake kinachosema dua miftahu zakati nufus, dua ni ufunguo wa utakaso wa nafsi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika alqaidatu thalithatu, msingi wa tatu, Alquranul Karim, Qurani iliyokuwa tukufu, Qurani al-Karim, Qurani tukufu. Mambau tazkiyati, ni chemchemu ya utakaso wa kutakasa nafsi. Wa mainuha, na ndiyo sehemu yenye kusaidia katika kuhakikisha kwamba nafsi zinatakasika. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Allah ameneemesha juu ya waumini. Idh ba'atha fihim rasulan, pale ambapo alipomtuma mtume kwa wao, min anfusihim, anatokana nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye akawa anawasomea juu yao ayatihi, aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, na akawa anawatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikmata, na akawa anawafundisha kitabu na hikma. Kitabu kwa maana ni Qur'anul Karim, na hikma kwa maana sunna za huyo mtume ambaye alikuwa amekuja akawa anawafundisha hawa watu wake. Kwa hiyo shekhe akasema fa'adham ma tazku bihi nafsu alquranul karim, basi jambo ambalo lilokuwa kubwa mno na tukufu mno ambalo jambo hilo nafsi hutakasika kwa jambo hilo, alquranul karim, ni Qur'ani tukufu, Qur'anul Karim, alladhi huwa kitabu tazkiyati, Qur'ani ambayo ni kitabu cha utakaso, kwa maana ni kitabu ambacho kinachotakasa, kuzitakasa nafsi endapo nafsi hizo zitashikamana na kitabu hicho cha Qur'ani. Wa manba'uha, na vile vile ndiyo chemchemu yake. Wa mainuha, na ndiyo sehemu ambayo inapatikana msaada mkubwa wa kutakaswa hizo nafsi. Wa masdaruha, na ndiyo chimbuko lake. Faman arada li nafsihi atazkiyata, basi yoyote ambaye alikuwa anataka kwa ajili ya nafsi yake kuitakasa, kwa ajili ya kupata utakaso wa nafsi yake, falyatlubuha fi kitabillahi azza wa jalla, basi atafute utakaso huo katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Huko atakuta utakaso wa kuitakasa nafsi yake, na hatimaye nafsi hiyo itakuwa ni yenye kutakasika, itafikia pahala ambapo palipokuwa pazuri. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas katika athari ambayo akhrajahu Ibn Abi Shayba, amesimulia Ibn Abi Shayba fil Musannafi, katika musannafi yake, rakmu nambari hadithi ni 35926. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dhamina Allahu, Allah amedhamin, liman ittabaa alquran, kwa yule ambaye mwenye kuifuata Quran, alla yadhilla fi dunya, ya kwamba hatopotea katika hii dunia, wala yashqa fil akhirah, wala hatakuwa muovu akhira. Kwa maana duniani hatakuwa ni mwenye kupotea, bali atakuwa ni mwenye kushikamana na njia ambayo ilikuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu amefuata Qur'ani ipasavyo. Kadhalika vile vile akifika akhira, mtu huyo hatakuwa ni mwenye kupotea, hatakuwa ni muovu, kwa sababu yeye wakati kwa duniani alifuata yale ambayo alikuwa anaelekezwa na Qur'anul Karim. Thumma tala, kisha Abdullah ibn Abbas akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inasema, faman ittaba'a hudaya, basi yoyote ambaye atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, basi huyo hatopotea wala hatakuwa muovu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha yatokayo kwa Mola wenu mlezi, Mola wenu ambaye alikuwa ameumba kila kitu, Wa shifaa'un lima fi sudur, na kwa hakika imekujieni ponyo kwa yale ambayo yalikuwemo katika vifua, kwa maana ponyo ya kuponya yale ambayo yalikuwemo katika vifua. Wa hudan, tena na ni uongofu, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma vile vile kwa waumini. Qala Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, alquran huwa shifaa'u tamun, Qur'ani ni shufaa iliyokuwa imekamilika, min jamil adwa'i alqalbiyya, kutokana na maradhi yote ya moyoni. Kwa maana mtu akiwa anashikamana na Qur'ani akawa anasoma Qur'ani, basi moyo unakuwa ni wenye kusafika, moyo unakuwa ni wenye kukaa katika hali ambayo ilikuwa ya sawa, moyo unakuwa unakaa katika hali ambayo ilikuwa ya nuru, moyo unakuwa una nguvu za kiroho za kujielekeza kwa Allah. Itakapokuwa kwamba mtu ambaye alikuwa na moyo huo akawa ni mwenye kujihimiza kuisoma Qur'ani ipasavyo, basi Qur'ani inatibu maradhi yote ambayo yalikuwemo ndani ya moyo, walbadania, na maradhi ya kiwiliwili, wa duai dunya wal akhirah, na maradhi ya duniani na akhira, kwa maana maradhi ambayo mtu atakaokuwa atamweka mbali na jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na akhira, kwa maana mtu kuwa katika pahala ambapo palipokuwa pabaya. Iangalie hayo katika kitabu Zadul Ma'ad katika juzuu ya 4 ukurasa 119. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahumul kitab, wale ambao sisi tuliokuwa tumewapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wanakisoma kitabu hicho ukweli wa kusoma kwake, ulaika yu'minuna bih, hao ndio waliokuwa wameamini. Kwa maana wale ambao tuliokuwa tumewapa kitabu wakawa wanakisoma kitabu hicho ukweli wa kukisoma kitabu hicho, hao ndio ambao waliokuwa wamekiamini kitabu hicho. Maana yake kwamba mtu ambaye alikuwa hakisomi kitabu hicho akawa na kidharau, huyo si mwenye kukiamini kitabu hicho. Watilawatu kitabillah, watilawatu alkitab, Sheikh anasema watilawatu alkitab, na kukisoma kitabu haqa tilawati, ukweli wa kukisoma, takunu biqiraatihi, jambo hilo linakuwa ni kwa kule kukisoma kwake yale maneno ya Qur'ani, wa hifdhihi, na kuhifadhi kwake, wa fahmihi, na kukifahamu kwake kitabu hicho, wa tadabburihi, na kukizingatia kitabu hicho, wala amalu bihi, na kufanya kazi yale ambayo yanaelezwa na Qur'ani, kama fasarahu bidhalika as-sahabatu wattabi'un, kama ambavyo walivyotafsiri kwa maana hiyo as-sahabatu, masahaba wa Mtume, wattabi'un, na wale matabiina ambao walikuwa wamewafuata masahaba. Qala Ibn Mas'ud, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kana ar-rajulu, alikuwa mtu minna, miongoni mwetu, idha taallama 10 ayat, anapojifundisha aya 10, lam yujawizuhunna, alikuwa hazikiuki aya 10 hizo, hata yaarifa maanihinna, mpaka kwamba yeye anakuwa anazitambua maana yake, wal amala bihinna, na vile vile kuzifanyia kazi aya 10 hizo. Kisha kuwa amezihifadhi, amezifahamu maana yake na akazifanyia kazi, ndiyo anaondoka anakwenda katika aya 10 nyinginezo. Athari hiyo akhrajahu al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad fi al-Musnad, katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, rakmu nambari ya 23482. Ukienda katika Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal utakuta athari hiyo. Wa qira'atu al-Quran, Sheikh Abdul Razzaq akaendelea kusema wa qira'atu al-Quran, na kusoma Quran, duna fahmi maanihi, pasi na kufahamu maana yake, au al-amali bima jaa bihi, au kufanyia kazi yale ambayo yalikuwa yamekuja, la tuaddu tilawatan bihaqqin, jambo hilo halihesabiki kwamba ni kusoma Qur'ani kwa haki. Yani nini maana yake? Maana yake kwamba ikawa kwamba watu wanasoma Qur'ani tu, lakini maana yake ikawa kwamba hawajihimizi katika kufahamu maana ambayo ilikuwa imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala ikawa kwamba hawana fikra za kuweza kujua maana ambayo ilikuwa imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile ikawa jambo hilo mtu yuko nalo, lakini ikawa hana ihtimam. Nini maana yake? Maana yake akawa yuko pamoja na jambo la kusoma ile Qur'ani, lakini ikawa kwamba maana hana ihtimam nazo. Kadhalika vile vile ikawa kwamba yeye si mwenye kufanyia kazi yale ambayo alikuwa amekuja katika kitabu hicho.
Mtu akiwa na sifa kama hizo haisabiki kwamba yeye ni mwenye kukisoma kitabu cha Allah kwa haki. Walidha yaqulu Fudail ibn Iyad, na kwa ajili hii ndio anasema Fudail ibn Iyad kama athari hiyo anavyosimulia Al-Ajuri fi akhlaqi hamalati al-Quran, kuhusiana na tabia za wale ambao waliokuwa wabebaji wa Qur'ani. Ukienda katika kitabu hicho sahifa ya 41 utakuta maelezo kwa urefu sana, lakini maelezo ambayo Sheikh alikuwa ameeleza hapa akasema walidha yaqulu Fudail ibn Iyad, kwa ajili hii ndio akasema Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, anasema Fudail ibn Iyad, innama nazala alqur'anu, kwa hakika si vinginevyo imeteremka Qur'ani liyu'mala bihi, ili hiyo Qur'ani kufanywa kazi. Fatakhadha an-nasu qira'atahu amalan, basi watu wakafanya kule kuisoma kwake Qur'ani ndiyo kuifanyia kazi. Maana yake kwamba kule kusomwa kwake ile Qur'ani na kuisoma watu wakaifanyia, ndio wakaona kwamba ndio kufanyia kazi, lakini yale ambayo yanaelezwa katika Qur'ani wao wakawa mbali nayo mambo hayo. Kwa hiyo wakawa katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, wakawa katika hali ambayo ilikuwa inasoma vibaya sana Uislamu. Kwa hiyo athari hiyo kama ambavyo tulivyokwisha kusema, akhrajahu al-Ajuri fi akhlaqi hamalati al-Quran. Wa idha akrama Allah subhanahu wa ta'ala 'abdahu bitilawati al-Quran, basi Allah atakapomkirimu mja wake jambo la kusoma Qur'ani, watadabburihi, na jambo la kuizingatia Qur'ani, wa mujahadati nafs ala al-amali bihi, na kupambana na nafsi juu ya kufanyia kazi yale ambayo yalikuwa yamekuja katika Qur'ani, nala min at-tazkiyati awfara an-nasib, basi mtu huyo atapata katika jambo la utakaso sehemu ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa maana atapata mtu huyo utakaso katika sehemu ambayo ilikuwa kubwa sana, na atafikia katika daraja ambayo ilikuwa kubwa sana. Na Qur'ani mtu akishikamana ipasavyo, akashikamana nayo ipasavyo, na akajitahidi kuisoma qira'atan, kuisoma kwa kisomo ambacho kilichokuwa kizuri, na akadhibiti hukumu zake, kadhalika vile vile akajitahidi kuzingatia maana ambazo zilikuwa zimekuja katika Qur'ani na kufanyia kazi, huyu anapata utakaso ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe katika kuyaendea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia na anayoyapenda, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, na tufanye wepesi tuwe ni wenye kushikamana na kitabu chake kukisoma ana al-laili wa atrafa an-nahar. Atujalie tuwe ni wenye kukisoma asubuhi na jioni. Kadhalika vile vile atujalie sisi tuwe ni wenye kushikamana na jambo zima la kuhakikisha kwamba nafsi zetu tunaziweka katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, pahala ambapo kujielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa mbali na pahala ambapo pa kuziviza nafsi zetu. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.